Baada ya kuahidi wiki jana kupasua mbarika kuhusu mikataba serikali inayodai ilitia saini baina ya nchi za Saudi Arabia na milki za Kiarabu, kinara wa Azimio Raila Odinga leo amejitokeza na kutaja mkataba kama utapeli mkubwa.
Procurement of fuel. You see, it is a grand scam.
Raila amesema serikali ilidanganya kuwa walifanya mkataba na serikali za Saudi na milki za Kiarabu katika jitihada za kupunguza bei ya mafuta na kuimarisha thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani.
One, there was no G2G. Kenya government did not sign any contract with Saudi Arabia or the United Arab Emirates. Only the Ministry of Energy and Petroleum signed a deal with the state-owned petroleum companies in the Middle East. Why Ruto chose to characterize the deal as a G2G is the first red flag that points to mischief in this deal.
Odinga anadai kuwa ufisadi uliozingira mkataba huo umechangia pakubwa katika kuondoka kwa mataifa ya jirani, hasa Uganda iliyokuwa ikinunua mafuta humu nchini kwa bei kali.
The middleman President Museveni is talking about are the Kenya government officials.
Katika mkataba huo, kampuni tatu kutoka Ghuba zinazomilikiwa na serikali ya Saudia, Aramco, Abu Dhabi Oil ADNOC na Emirates National Oil zilipewa uhuru kwa kuchagua kampuni za hapa nchini zitakazowasilisha mafuta.
But the handpicked distributors are selling oil to us at almost twice the price from bulk suppliers.
Kulingana na Odinga, mkataba huo hauna uwazi, huku kampuni tatu pekee zenye zabuni ya kuagiza mafuta, Gulf Energy, Galana Oil na Oryx Energies, zikitumia mkataba huo kukwepa kulipa ushuru.
Kenya is losing billions of shillings in taxes because the three companies picked to spearhead this deal do not pay the 30% corporate tax. Shielding the three companies from this tax is the reason Ruto told Kenyans that it was a G2G deal. Your guess is as good as mine on who is pocketing the unpaid corporate tax.
Wizara ya Kawi pia inadaiwa kubadili mwezi wa malipo ili kuruhusu makampuni hayo kutaja bei ya juu zaidi.
For instance, cargo that was bought in July when the price was low is allowed to quote higher August prices and pass the burden to the consumer. The deal that Ruto hailed as phenomenal has resulted in high landed costs as a result of structuring of the contract.
Raila anadai kuna viongozi serikalini wanafaidika na ada za kila lita huku Wakenya wakilipishwa bei ya juu zaidi kwa bidhaa za mafuta. Kufuatia hayo, Raila ametoa masharti 10 kwa serikali ya Kenya Kwanza, ikiwemo kusitisha mkataba huo na tume ya EACC kufanya uchunguzi.
Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. The Ethics and Anti-Corruption Commission needs to move in, not to sanitize, but to get to the bottom of how and why we got into this deal and who is benefiting from it.
Serikali imetakiwa kurejesha ushuru wa thamani VAT kwa mafuta ya petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. DCI ikitakiwa ichunguze ukwepaji ushuru. Kuhusu sakata ya mafuta ya shilingi bilioni 17 inayomhusisha Ann Njeri, Raila amedai kuna mabwenyenye wanaomtumia kuagiza mafuta hayo na huenda kuna tofauti kati ya hao mabwenyenye. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.